Nataka nisome hapa kwenye email hapa. Kuna email ya kijana mmoja kwenye simu yangu nyingine hii. Anaandika anasema kutaka kujifunza zaidi kuhusu jinsi ya kuitumia elimu ya darasani katika maisha ya kila siku. Anasema, shikamoo mzee, kwa majina naitwa HH, nimefupisha kwa makusudi. Yapata mwaka mmoja tangu nihitimu shahada ya kwanza katika fani ya sayansi ya kompyuta, computer science. Nimekutana na video clip yako inayozungumzia kuhusu elimu uliyoipata inakusaidia nini. Nimevutiwa na ujumbe ulioutoa na nikatamani kuwasiliana na wewe, pengine naweza kujifunza mengi kutoka kwako, kwa sababu mimi pia ni muhanga wa kutokujua vipi niitumie elimu nilionayo katika maisha ya kila siku. Nitafurahi kama ujumbe wangu utapokelewa na kujibiwa. Wako HH. Sasa huyu HH huyu amesoma computer science. Computer science katika nchi ambazo zimeendelea ni kozi ambayo inalipa vizuri sana. Inalipa vizuri kweli kweli, computer science. Sasa amesoma, amemaliza zaidi ya mwaka mmoja na hajui jinsi ya kutumia elimu aliyoipata ya computer science. Sasa hujaona kwamba amepoteza muda? Huyu ni mmoja katika watu vijana wengi ambao wameniandikia. Yaani niseme hivi, ninyi mnaohusika na elimu katika nchi yetu, liko tatizo kubwa sana kati ya elimu inayotolewa katika shule, katika vyuo, unasikia, na utekelezaji wa elimu ile katika maisha ya kila siku, ili kumfanya huyu aliyesoma ajipatie kipato kutokana na elimu ile. Sasa hapo kuna shida kubwa hapo, na bahati mbaya hakuna anayeshtuka, anayesema kwamba sasa tutafute njia mbadala ya kusaidia kuondoa shida hii. Ni tatizo kubwa sana hili. Na kwa vijana wetu wengi wanamaliza shule, wanamaliza vyuo hivyo, hawajui cha kufanya. Hawajui cha kufanya. Na kwa hiyo wanaendelea kuwa mzigo katika familia zao. Hii ni aibu kubwa sana katika taifa. Sasa nasema kila siku na nitarudia kusema sana. Nasema hivi, mambo hayajileti yenyewe. Mambo husababishwa kutokea. Na nimeandika kwenye kitabu changu kinachoitwa Kulipenda Taifa na Kulijenga, taswira halisi ya viongozi wa kweli. Nimesema hivi, kiasi cha watu wanaosababisha mambo kutokea katika nchi kinapoongezeka, lile taifa linasonga mbele. Yaani kama hatuna watu wanaosababisha mambo kutokea. Sasa hivi nazungumza kitu ambacho ni cha muhimu sana, ya kwamba vijana wetu sasa hivi wamebakia kuwa mzigo kwenye taifa, hawana uzalishaji wowote, mikopo wamepewa, shule wamesoma, cha kufanya hawana, yaani hawajui cha kufanya. Sasa hapa sizungumzia masuala ya ajira kuajiriwa na serikali, nazungumza elimu waliyopata inawasaidiaje katika maisha sasa hivi. Sasa kama hakuna mtu anasolve tatizo, tunawapeleka shule kufanya nini? Ndio swali langu, tunawapeleka shule kupata hizo elimu hizo za nini? Why? Kwa sababu gani? Kwa nini wasitokee watu wengine katika nafasi za maamuzi kuona kwamba hatuwezi kuendelea kupoteza muda wa vijana wetu. Tufike sehemu ambapo sasa masomo ambayo yanafundishwa lazima yawanufaishe na kuwasaidia vijana wanapokuwa wamemaliza katika hizo shule. Asipo au wasipotokea watu wa jinsi hiyo, mimi nakwambia hivi, wanarundikana vijana, wanamaliza tu, wanatoka wanabaki, wanatoka wanabaki, hawana cha kufanya. Unafikiri kwa mbele safari itakuwaje? Hatima ya nchi ikoje? Unategemea nchi inawezaje kupata mapato makubwa? Yaani unatarajia lini kiwango cha kipato cha taifa kiongezeke wakati vijana wengi hawafanyi kazi? Hii ni elimu nyepesi, wala haihitaji mtu kuwa profesa sijui wa uchumi na nini na nini. Haihitaji profesa wa uchumi hapa. Ni mtu kuelewa tu kwamba kama vijana wanamaliza shule, wanakaa nyumbani, Hawana cha kufanya. Nchi inapata pesa? Na hao vijana ambao wamekaa nyumbani wanakaa wataishi vipi? Future yao ikoje? Future ya nchi ikoje? Kwa sababu hawa ndio nchi yenyewe hawa. Sio wengine tunazeeka namna hii. Hawa ndio wanakuja kuja sasa kuwa katika nafasi. Lakini hawana cha kufanya. Unatarajia kitu gani? Ndugu zangu, clip zangu ni fupi kama hivi, lakini watu wa kutusaidia kuwaza na kuchukua hatua wako wapi katika nchi yetu? Tunaendelea kusomesha maelimu tu kwa sababu tumeyakopi kutoka nje. Tumeyakopi tu, degree ya nini sijui, degree ya nini? Ya nini hayo madegree? Tunakopi madegree kutoka nje, yana faida gani katika nchi? Sasa nasema hivi, ukiendelea kufanya mambo yale yale ambayo umefanya siku zote, utapata matokeo yale yale ambayo umeyapata siku zote. Ili kupata matokeo tofauti, lazima ubadilishe jinsi ya kufanya. Na kubadilisha inahitaji maamuzi ya watu walio katika nafasi za utawala. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ni kufumbua macho. Inauma, lakini unafanya kitu gani? Kama unabarikiwa niandikie. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.